Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Muungano wa waendesha bodaboda nchini umetishia kuandaa maandamano kote nchini ikiwa mswada unaopendekezwa wa kudhibiti shughuli za waendeshaji wa bodaboda utapitishwa na kuwa sheria. Tayari mswada huo ambao umepita katika bunge la Senate unapendekeza kwamba wanabodaboda wajiandikishe upya katika kaunti zao na kuweka vifaa vya kufuatilia pikipiki zao kokote waliko kwa sababu za kiusalama. Emmanuel To anaripoti hiyo kwa ukamilifu.
Mswada huo ambao unapendekezwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale unatarajiwa kukaza kamba zaidi kwa waendeshaji bodaboda, Alhamisi ikiwa zamu ya kamati ya bunge la kitaifa kupiga msasa mapendekezo hayo ambayo tayari yamepitishwa katika bunge la seneti, washikadau katika sekta hiyo uchukuzi wakifika kutoa maoni yao. Ikiwa mswada huo utapita, bodaboda zote zitahitajika kuwa na vifaa vya kufuatilia zilipo, hazitaruhusiwa kubeba mzigo wa zaidi ya kilo 50 na watalazimika kujisajili upya katika bodi ya usalama na uchukuzi ya kaunti.
A tracker right now costs almost 10,000. So if a boda boda rider currently is supposed to pay 400 shillings to the people that they lend them bike and they are unable, where will they find this money to buy these trackers?
We oppose the Public Transport Motorcycle Regulation Bill number 38 of 2023.
Mapendekezo mengine ni kuwa wanabodaboda walio na hulka kuwavamia watu haswa baada ya ajali watachukuliwa hatua na kulipa faini ya shilingi 100,000. Wanabodaboda hao sasa wakitishia kuandamana.
During the demonstrations that were happening across the country, the boda boda sector did not get involved. But with this, they are ready to go on the road. And it will be worse than anything else.
Mapendekezo hayo yakiungwa mkono na idara ya polisi.
What the parliament is trying to come up with is something that is good for this country. All of us collectively, we need an orderly society.
Hata hivyo, hisia kinzani zilitamba miongoni mwa wabunge.
Of late, criminals use boda bodas because of the easy escape.
How would your rider know? They are not angels that the person you are carrying, where you drop him, is going to commit a felony or anything else.
And this bill is not meant to make life difficult for anyone or for the sector. It is meant to streamline the sector.
Ripoti ya hivi punde kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi inaonyesha kwamba bodaboda zinasababisha ajali na vifo vingi zaidi kuliko magari ya kawaida ya uchukuzi, takriban watu watano wakiaga dunia kila siku nchini kutokana na ajali za pikipiki. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Mshukiwa wa mauaji.